Popote pale ulipochukua tahadhari ili uweze kuepuka maafa wakati wa mafuriko hayo. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ulimwengu unapoadhimisha siku ya malaria, imebainika kuwa baadhi ya wakazi katika kaunti ya Bungoma, haswa kina mama wajawazito na watoto, wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa ugonjwa huu. Mshirikishi wa malaria katika kaunti ndogo ya Kanduyi, Lilian Olo, amehoji kuwa kaunti hiyo ni mojawapo ya maeneo ambayo yatanufaika na chanjo ya malaria, huku akiwahimiza wakazi kukumbatia matumizi ya vyandarua.
Tumetembelewa na watu wa kupima malaria, na hapa kwetu mnavyoona kuna venye environment is poor and there is stagnant water which causes malaria. Na to avoid that we have been told to drain away this stagnant water and sleep under treated mosquito net. Na kitu ingine wametufanyia, wamepata kuwa kuna watoto wamepatikana na malaria na wakaweza kutupea dawa, na tunashukuru sana kwa sababu hatukuwa tunajua.
That are giving malaria vaccine. We have Bumula, Sirisia, and Kanduyi now. And most of our children below 2 years are against malaria vaccine. And that one, as I may say from our statistics, have reduced the number of severity. So we don't have so much inpatient malaria cases in Bungoma. Right? It is not high as it used to be before the vaccine was introduced.
Work with Bungoma County health facilities and community health promoters to deal with malaria. Tunaweza tukaangamiza malaria by 2030 according to the Sustainable Development Goals. So hapa Bungoma tuna train community health promoters on community case management of malaria, which means after training they go to the community, wanaenda wana test the community, wakiconfirm positivity wana treat, then wana track afterwards. Yani wanakuja sasa kwa ile boma walienda kutreat kuona kama mgonjwa alimeza madawa vile inafaa na akapona. Kama hajapona wanakuwa referred, lakini ideally that is what we do in the community. We also do school health. Tunaenda kwa mashule within Bungoma County, tunawafunza juu ya malaria.